Yes, mtazamaji wa VOT Media, siku ya hivi leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki kwenye misa ya kuaga mwili wa aliyekuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Bwana Lawrence Nyasebwa Mafuru katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, ikiwa leo ni tarehe 14 Novemba 2024. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa miongoni mwa walioaga mwili, lakini kikubwa zaidi amezungumza kwenye msiba huo ama kipindi ambapo wanauaga mwili, na miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni kuhusiana na ushujaa wa ndugu Mafuru. Nikimnukuu anasema kwamba sitokosea nikisema Lawrence Mafuru ni mmoja wa mashujaa wa taifa letu. Alikuwa na mchango mkubwa kwa taifa kupitia sekta binafsi na sekta ya umma, hivyo ameacha pengo kubwa. Alifanya kazi kwa umahiri na uweledi wa hali ya juu, na kote huko ameacha pengo pia. Ni miongoni mwa maneno machache ambayo ameyazungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika siku ya hivi leo, ambapo mbali na mambo hayo pia alizungumzia kuhusiana na namna ambavyo mzee Mafuru alikuwa mshauri wake pia kwa namna moja ama nyingine, na nukuu pia kile ambacho alikizungumza akisema kwamba nilipokabidhiwa dhamana ya uongozi wa nchi yetu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2021, Lawrence Mafuru alikuwa mmoja kati ya washauri wa karibu sana waliojitolea bila kuteuliwa. Alikuwa ananishauri mengi na hivyo niliamua kumteua kuwa kamishna wa fedha katika iliyokuwa Wizara ya Fedha na Mipango. Lakini mwaka mmoja baadaye nilimteua kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Fedha anayeshughulikia uchumi na fedha. Mwaka 2023 nilimteua kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, nafasi aliyoishika hadi kufikwa na umauti wake. Ndani ya mwaka mmoja tu katika utendaji wake aliweza kuweka mfumo ya kitaasisi ikiwemo kuajiri watumishi wote muhimu na kufanikisha pia tume kufanya kikao chake cha kwanza. Kwa hiyo huu ni msiba mkubwa sana kwa taifa la Tanzania, na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametanabaisha wazi kwamba huyu alikuwa ni mmoja kati ya washauri wake, lakini mbali na hilo pia ametanabaisha kwamba anafaa kabisa kuwa miongoni mwa mashujaa katika taifa hili la Tanzania. Ni moja kati ya taarifa kubwa pia siku ya hivi leo, taarifa ya waombolezaji na maombolezo katika moja ya viunga vya Karimjee pale jijini Dar es Salaam Novemba 14 wakati wa ibada ya kuaga mwili wa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Lawrence Mafuru ambaye ameagwa rasmi na amezikwa. Anatarajiwa kuzikwa pale Bunju jijini Dar es Salaam siku ya kesho. Kwa leo ameagwa, kesho anakwenda kuzikwa pale Bunju jijini Dar es Salaam. Asante sana kuendelea kuwa na sisi, ni VOT Media, endelea kusalia papo hapo, tutakupa taarifa nyingi pia kuhusiana na kinachoendelea kumuhusu katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Lawrence Mafuru, ama aliyekuwa katibu mtendaji ambaye hivi sasa hatunaye, na msiba wake na mazishi yatafanyika siku ya kesho pale Bunju jijini Dar es Salaam.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754 15376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.